13, 2019. Leo ni Jumanne na kwenye Fresh Style leo nimekuandalia story mbili tatu ambazo zimetrend kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa kabisa ambayo tunaanza nayo siku ya hapa leo ni kuhusiana na kifo cha msanii maarufu kutoka nchini Ivory Coast ambaye anafahamika kwa jina la DJ Arafat, ambaye alipoteza maisha siku ya jana Agosti 12 asubuhi alipokuwa akiendesha pikipiki yake. Alipata ajali baada ya kugongwa na gari, baadaye kuwaishwa hospitali, lakini wakati anapatiwa matibabu alipoteza maisha yake. So Ivory Coast wana msiba mkubwa wa msanii huyo maarufu, lakini pia alikuwa ni msanii ambaye amefanya kolabo za kimataifa. Kwa hiyo watu wote tunajumuika katika masikitiko ya kifo cha DJ Arafat. Rest in peace DJ Arafat, na pole sana kwa Ivory Coast. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kama TripleMedia. Endelea pia kunifollow kupitia mtandao wangu wa Instagram kama Kido 141. Alafu endelea kwa check sell and buy ili wao waendelee kukuhakikishia kwamba unapata zile bidhaa ambazo unatamani kuwa nazo, lakini pia una uwezo wa kuwauzia bidhaa yoyote ambayo unataka ambayo ni used. Tunaendelea na story ambazo zimeendelea kutrend ndani ya siku mbili hizi, nikimaanisha tarehe 12 na tarehe 13. Lakini story ambayo nyingine tunayo siku ya leo ni kuhusiana na mwanadada Vanessa Mdee ambaye tunajua tangu ame break up na Juma Jux hajatuweka open kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi wala kuna mtu yoyote ambaye anamdate. Lakini hivi karibuni alipost picha yake kwenye ukurasa wa Instagram, lakini ambaye ni mdogo wake Mimi Mars ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava alicomment chini akiwa anamuita Mrs Flani, ambapo Vanessa naye alireact na kucomment kwa kicheko, ni kama furaha fulani hivi. So design kama hivi Vanessa ametuacha kwenye dilemma, is she dating au her date? Maana hajaliweka wazi, lakini vitu anavyovifanya vinaonyesha dhahiri kwamba she's dating someone. Pia tunaye Harmonize ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni baada ya kubadilisha bio yake na kutoa ile sehemu iliyokuwa imeandikwa kwamba signed under WCB Wasafi. Tangu atoe kipande hicho, watu wamekuwa na maswali mengi sana ya kuongea, na baada ya Mkubwa Fella pia kusema kwamba Harmonize hajaweka wazi hata management yake kwamba anataka kutoka Wasafi na vitu kama hivyo, lakini tunachojua kwamba Hamo ameanzisha kampuni yake ambayo inaitwa Konde Gang ambayo tayari ameanza kurelease kazi na zinaruka kwa kupitia kampuni yake ya Konde Gang. Kwa design fulani hivi kama Harmonize anakuwa na feli sana, na watu wengi wanakuja juu kwamba kwa nini hajaweka wazi swala hili wala hajaambia management yake kama anataka kutoka au la. Na pia kitu kingine ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi ambao wanamfuatilia Harmonize ni baada ya yeye kumfollow official Alikiba ambaye tunajua ni msanii ambaye yuko kwenye beef la muda mrefu na Diamondplatnumz ambaye ni bosi wa Harmonize. Kitu kingine ambacho Watanzania tunaendelea kujivunia au kitu ambacho kinatubidi tuendelee kuwasupport wasanii wetu kutoka Tanzania ni kuhusiana na tuzo za Afrima ambazo nominees sasa hivi ndo wanapigiwa kura, na Tanzania tuna washiriki wengi kupitia vipengele vingi zaidi. Mimi hapa ninakuletea ile list ya wasanii ambao wameshiriki katika tuzo hizo ambao wako nominees. Mimi nitabase na wasanii kutoka Tanzania ambao wameingia katika mashindano hayo au wako nominee kwenye baadhi ya vipengele kutoka tuzo za Afrima, na hawa ni baadhi tu ya wasanii ambao wako kwenye tuzo hizo. Kwenye Best Male East Africa tunaye Alikiba, tunaye Diamondplatnumz, tunaye Harmonize, tunaye Jux, Ommy Dimpoz pamoja na Rayvanny. Kwenye Best Female East Africa tunaye Vanessa Mdee pamoja na Nandy, na kwenye Best African Group tunao Navy Kenzo, na kwenye Artist of the Year tunaye Diamondplatnumz. Kwenye Best Live Act tunaye Alikiba pamoja na Diamondplatnumz. Kwenye Best Collaboration tunaye Diamond featuring Fally Ipupa, wimbo wao unaitwa Inama, na pia tunaye Ommy Dimpoz akiwa na Alikiba, wimbo unaitwa Rockstar. Na kwenye Song of the Year tunaye Diamondplatnumz featuring Fally Ipupa, wimbo wa Inama. Kwenye Best Video Director tunaye Director Kenny, na kwenye Best DJ Africa tunaye DJ D Omi, na kwenye Afrima Video of the Year tunaye Diamondplatnumz featuring Fally Ipupa, Inama, and also tunaye Ommy Dimpoz, wimbo unaitwa You're the Best. Na kwenye Music Producer of the Year tunaye Kimamba, tunaye Lizer Classic, tunaye Estukizi, na Best African Dancer tunaye Bajuni pamoja na Rabbit Crew 255.
Na kwenye radio and TV personality tunaye Lily Omi kutoka Times FM. Na hao ndo nominees kutoka Tanzania ambao wanashiriki tuzo za Afrima 2019. Naendelea kukumbusha tuendelee kwa check sell and buy ili kila kitu unachotaka kununua ambacho kiko used na ambacho pia unataka kukiuza, wao waweze kusimamia mchongo wako mzima, upate kufaidika na wao pia waendelee kufaidika. Endelea kucheck kupitia website na namba za simu ambazo zinapita chini ya screen yako. Pia endelea kunifollow kupitia Instagram page yangu kama Kiddo141, ambaye kila siku nakuwa nakupa zile story updates ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. And going to another next story, tunaye Nicki Minaj ambaye tangu ameachana na rapper Meek Mill, amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanakaka mwingine anayefahamika kwa jina la Kenneth, na wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu hivi, lakini kwenye moja ya interviews ambazo Nicki Minaj amefanya hivi karibuni amesema kwamba ilikuwa wafunge ndoa tangu mwezi Julai, lakini kitu ambacho kimetokana wao washindwa kufanya harusi yao au kufunga ndoa ni kutokana na schedule ngumu ya Nicki Minaj kwenye performance zake, lakini amesema within siku 80 watakuwa tayari wameshafunga ndoa. Kwa mashabiki zake na wanaopenda couple yao waendelee ku stay tuned kuhusiana na masuala mazima ya mipango ya harusi yao. Ndani ya siku 80 Nicki Minaj amesema kwamba hatakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kama hivyo tu mchumba au boyfriend and girlfriend, atakuwa official Mrs fulani. And also tunaye Cardi B, another rapper ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, lakini amekuwa kimya kwa muda mrefu tangu atoe collab ambazo ameshirikishwa. Mojawapo ni aliyofanya na DJ Khaled ambao wimbo unaitwa Wish Wish, lakini amekuwa haja release song ambazo amefanya yeye personal. Ametuhabarisha kwamba hivi karibuni anaandaa albamu yake mpya ambayo ataitoa kabla mwaka 2019 kuisha. Kwa hiyo mashabiki zake wasimuone kama ameishiwa swaga fulani hivi, kama ameishiwa mambo kichwani, ni kwamba tu anawaandalia albamu nzuri na tayari ameshaingia studio na ameanza kurekodi baadhi ya nyimbo. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Triple Media. Pia endelea kunifollow kupitia Instagram page yangu kama Kiddoo141, na maanisha KIDDO141, ili uendelee kuwa updated zaidi kuhusiana na story ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. And also endelea kwa check Sell and Buy ambao wao wanasimamia mchango mzima. Kama mimi leo nilivyopendeza, huwezi jua nguo zangu nimenunua wapi, lakini tu nimenunua kwenye Sell and Buy baada ya mtu kuuza nguo zake, lakini mimi nikaona zinanifaa zaidi. Kuendelea kuwa check kupitia website na namba ya simu ambayo inapita hapo chini, alafu kila kitu kiendelee kukaa sawa. Until tomorrow, I wish you bye bye.